Tukio ambalo linatafsiri kwa vitendo dhamira na nia njema ya serikali pamoja na sera zilizopo za kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata mafanikio makubwa kupitia uwekezaji na hasa uwekezaji bora zaidi, uwekezaji unaofanywa na wazalendo wenyewe, Watanzania wenyewe. Kwa hiyo nikupongeze kutupa nafasi hii kwa sababu mmenifahamisha kampuni yenu inafanya assembly, inaunganisha magari, na mlianza kuunganisha magari ya FAW, na leo ni kwa mara ya kwanza mmezindua kuunganisha hii brandi ya magari ya HongYang ambayo ni magari tipa ya kubebea mizigo. Kwa hiyo mmeenda sasa, badala kuwa na kampuni moja ya FAW, lakini mmeenda sasa mmeingia kwenye HongYang. Kwa mimi niwapongeze kwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu ukiangalia gari hiyo tumeijaribu, naamini wataalamu wameitest, haina tofauti na magari yale ambayo yanaagizwa kutoka nje ya nchi. Kwa mimi niwapongezeni sana sana. Nimepita pale nimeona kuna vijana wa Kitanzania wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo nikaona pamoja na kwamba mmeniambia umiliki ni 100% wa Tanzania, local content, lakini nimeona hata vijana ambao wamekuwa wakifanya kazi pale ni vijana waliosoma kwenye vyuo vyetu, ni Watanzania, ingawaje kwa kuanzia wanapata usaidizi wa wataalamu wachache kutoka nje ya nchi, kwa sababu hii kazi ni kubwa, ni kazi ya kitaalamu. Lakini wameniambia kwamba wanaweza kuanza sasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wakafanya wao, ikabakia tu swala la wataalamu kuja kukagua ubora wa kazi iliyofanyika. Hii ni hatua kubwa sana ambayo tumeifikia katika nchi yetu. Lakini vile vile nimefarijika kwamba pamoja na kwamba mnafanya jukumu hili, hamjasahau jukumu lenu la msingi. Jukumu la msingi kwetu sisi kwa upande wa serikali ni kuweka mazingira bora ya uwekezaji. Tunapoweka mazingira bora ya uwekezaji, tunahakikisha tunavutia uwekezaji, mnawekeza, mnapata faida na serikali na yenyewe inapata mapato, inapata kodi mbalimbali. Mkiwekeza serikali mnatusaidia kuweza kutoa ajira, kwa sababu tunategemea sana sekta binafsi kutoa ajira. Kwa hiyo tuna swala la kupata mapato, mnapata faida na serikali inapata mapato, lakini mnatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu, vijana wetu wanaajirika. Lakini nimesema kuna swala lingine ni kubwa zaidi. Mmeelewa mna haja ya kujenga uwezo, competence, uwezo. Sio tu watu vijana wanasoma kwenye vyuo basi, lakini nyie hapa mna mahusiano mazuri, mna mashirikiano na vyuo kiasi kwamba kiwanda chenu kinatumika kama sehemu wanapojifunza katika vyuo kuongeza ile uwezo wao, umahiri, weledi. Na weledi unaupata kwa kufanya yale uliojifunza darasani kuyafanya katika uhalisia wake. Kwa hiyo nimeona mnasema mnatoa nafasi kwa vyuo, wanakuja hapa pamoja na walimu wao, kwa sababu kwa kufanya hivyo tu sio kwamba mnajenga uwezo kwa wanafunzi, lakini vile vile mnajenga uwezo kwa walimu, wanapata nafasi na wenyewe kuendelea kupractice katika hizi teknolojia mpya. Muendelee, kwa sababu lazima hawa vijana mmechukua muda kuwa develop, wamejenga uwezo. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kumtengeneza upya ni gharama. Mkiwaangalia vizuri hawa mtabaki nao kwa muda, wataendelea mpaka wengine watakaposema na mimi nataka nifungue ya kwangu, kwa sababu tungependa na nyie baada ya muda muwe na sehemu zenu muweze kujiajiri, si ndio? Lakini mmepata nafasi hii, ni heshima kubwa, mmekuwa sehemu ya historia katika nchi yetu. Ukisema gari la kwanza HongYang lililokuwa assembled Tanzania, unasema mimi nilishiriki. Kwa hiyo na nyie muwe na uaminifu kujua mmepata heshima kubwa sana, mmeingia katika historia kubwa.
Lengo la kiwanda chetu ni kuunda kila aina ama brand ya magari kwa teknolojia na mitambo yetu. Ina uwezo wa kuunganisha magari aina zozote Yenye viwango na vigezo vya kimataifa. Na kama kauli mbiu yetu inavyosema, you drive it, we build it. Kwa kuthibitisha mbele yako, tulianza kuunda magari chapa brandi, yani brandi ya FAW, na leo umezindua chapa nyingine aina ya SAIC Iveco Hongyan. Brandi hii ni Kinkan ambayo ni tipa. Hivyo tunawakaribisha wadau na makampuni mengine bila kubagua aina ya brand, wajumuike nasi tuwaundie magari.